Nani Nyanza, anaitwa Nyanza, Nyanza.
Wala nyumbani kwake.
Sasa sikia, unajua mimi nilishazungumza. Yule James mimi nimemuona kwa Nyanza. Umeona, nimemwambia hadi mama yake James. Nimezungumza, lakini sasa nikawa kama siaminiki. Si unajua nabii ya kubariki kwao. Umeona? Sasa umejionea wewe mwenyewe hapo.
Na kingine kilichonishangaza, yule mtoto baada ya kumuona tu, yaani ile papa kapotea.
We, amepotea. We, yani imekuwaje hapo?
Sijamuona tena.
Yaani amefanyaje?
Nachokifikiria mimi, yule Nyanza atakuwa kashampa ushirikina yule mtoto. Maana unaambiwa huwezi kukaa na swala kama wewe ni simba.
Yaani hapo unazungumzia uchawi.
Ndio. Yule mtoto kashakuwa mshirikina. Nyanza atakuwa kashampa uchawi yule mtoto. Kapotea.
Mimi yule simpendi, namchokea. Sasa sikia, hapa cha kufanya, twende kwa mamake James amwambie.
Sasa sawa, atatuelewa.
Unajua nini? Ni bora tumpatie taarifa, hata kama atakuwa ametuelewa hajatuelewa, lakini tumemwambia.
Na kingine twende kwa Majames.
Wewe
Lakini Nyanza tukimkamata kipigo kinamhusu.
Sasa hapo nisikilize, hapo kwenye kipigo hapo. Hapo kupigana rafiki yangu.
Si mwizi ule.
Labda kama tukikutana naye sasa, wewe hapo labda uanze kupigana naye.
Hii.
Mimi hapo kwenye kupigana hapo do mtihani.
Sasa na wewe unavyomuogopa Nyanza, leo kamuiba James, kesho atakuiba wewe. Asipo kuiba wewe, atakuiba kizazi chako hicho.
Basi wewe kwenye kumpiga unaweza ukaanza hapo.
Kamuiba mtoto, siku nyingine akikuiba wewe, akikuibia kizazi.
Eze. Mimi sasa kupigana ndo mtihani.
Sawa, sawa, twende. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Katika dunia hii hakuna mtu mwenye roho mbaya kama Nyanza. Hakuna mtu mshirikina kama Nyanza. Nasema hivi, Nyanza, twende.
Sikia sasa, sikia wewe una yani speed yako ndo siiwezi sasa ya utembeaji. Sawa, kwa hiyo balance speed. Sio umeelewa? Twende. Twende sasa, ongoza ndio. Ai, speed mwanangu. Vipi? Kitu gani? Vipi? Oya, mbona unanichanganya?
Umemuona?
Nani?
Si mtoto katoka hivi kaenda hivi.
Mtoto?
Hey.
Mtoto gani tena jamani?
Mtoto katoka hivi kaenda hivi. Umemuona?
Wewe yani mimi nisimuone wewe umuone. Wewe bwana utakuwa una mawenge. Umeelewa? Acha habari zako. Hii sio kengele. Nadhani kama ondoke. Sikia. Sasa.
Sasa.
Vizuri kwanza na unielewe.
Nakusikiliza.
Kwanza nataka kujua saizi ni saa ngapi?
Kwani wewe simu yako haina saa?
Kwa sababu naona kama sioni, naelewa kama sielewi, yani nipo kama sipo, mbele sipo, nyuma sipo, maana haiwezekani. Saizi nataka kujua kwanza ni usiku wa manane, ni mchana au kumepambazuka tayari.
Sikia, itakuwa wewe una mawenge. Itakuwa una mawenge. Mimi nakwambia.
Kivipi?
Utakuwa labda umepagawa. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe umuone mimi nisimuone wakati tupo wawili. Hivi inawezekanaje? Unajua hizi harakati za kutembea, huenda umechoka. Sasa unaona maruerue.
Unajua mimi ni mtu mzima na mindset yangu ina sense. Common sense is better than life. Nipo strong.
Sasa hapo ndo unanichanganya.
Nisikilize, nitakufundisha taratibu taratibu utaelewa. Maana haiwezekani. Yule mtoto nimekwambia nimemuona.
Ndio.
Tumefika tena kule nyumbani kwao namuona tena kwa mara nyingine tena. Alafu baadaye anapotea. Sasa najiuliza kitu kimoja. Hivi mimi ni macho yangu naota au na mimi nimepigwa zongo sijielewi?
Ndio hapo nikakwambia maruerue.
Nyanza ameshamwambukiza yule mtoto ushirikina. Nyanza ameshamtoa msukule yule mtoto, dakika mbili anaonekana, dakika mbili anapotea. Nyanza kashamloga yule mtoto tayari. Kashamloga.
Hui.
Nyanza kashamloga yule mtoto, kashampiga zongo yule mtoto, sasa hivi ni msukule. Haonekani mara kwa mara. Yaani kawa adimu.
Sasa sikia, mimi naomba ndugu yangu kitu kimoja. Sasa hivi hemu tuwe sambamba. Sawa, hemu tujaribu kuwa pamoja. Maana mimi nasikiaga stori za misukule. Sasa nikija kumuona nikiwa peke yangu, naweza nikapoteza maisha.
Sawa. Hilo limeisha. Hilo limeisha. Kwa hiyo sasa nataka kujua kwanza behind the scene in a dividu tunafanyeje?
Hapa kitu kimoja, acha mimi nikapumzike. Mimi nimechoka kusema kweli. Yaani nimetembea kama nauza pesa.
Nisikilize sasa unaposema ukapumzika unamaanisha nini?
Nikalale angalau kidogo, alafu baadaye tukionana tutaendelea, alafu baadaye tutaendelea kumtafuta James.
Sasa nisikilize, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Mimi ndo Chocho Lunya, mtoto wa Lunya. Cha msingi nenda kapumzike. Ngoja niende nyumbani kwanza. Kwanza nika refresh mind. Common sense yangu ikishakaa sawa, nikisha better than life, tutaonana baadaye.
Sawa.
Sasa.
Haina shida, haina shida. Basi haina shida.
Ananivuruga huyu mtoto.
Wewe haina shida.
Basi fanya hivyo baadaye.
Haina noma.
Usisahau.
Oya, hiyo umesikia?
Zee.
Hilo bwana limeisha. Yaani baadaye tutajua nini cha kufanya.
Basi baadaye.
Hauna shilingi 100 hapo.
Wewe sina mie bana. Wewe kwenda. Sasa. Kwanza
Salama.
ngoja kwanza mama, hebu relax. Relax, kuwa comfortable, be humble. Be humble. Unajua Mungu akikupa uzito anakupa na wepesi ndani yake. Mungu akikupa matatizo anakupa na suluhisho ndani yake. Kwa hiyo usiwaze sana. Usiwe mnyonge. Sasa kwanza nataka kujua umetoka wapi?
Yaani hapo unavyoniona ni bado naendelea kumtafuta mtoto wangu. Nimetoka kumtafuta mwanangu.